Ĩvukunĩ ya Iĩo, Lamentation. The book of Lamentation chapter 5. Chapter 5, tafadhali. In the book of Lamentation, the Spirit of God is here.
Maombolezo 5 mstari.
Anza tu wa kwanza.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Mstari wa 3. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Asante mama. Praise the name of the Lord. Hapa kuna kitu nataka uelewe tunapokuomba. Kuna tabia iko na watu. Unasikia watu wakisema niobane tele ngaingi kana kuilobi mwasiau. Sasa Gladys will tell me ni kama huku mnasemanga hivyo ati niko hapa na ngoja Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ngojea Mungu, tuko na yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nikawa nikiuliza tunamngojea anatoka wapi? Praise the name of the Lord. Unajua kama Elijah angepiga magoti aombe na atumane kukaangaliwa kama kuna dalili, hakuna mvua ingenyesha. Praise the name of the Lord. Receive revelation. Mvua ilinyesha kwa sababu aliinsist. Ainuliwe Mungu ambaye alipeana hii maono ya maombi. Kuna vitu, kuna maombi ambayo usiponyanyuka upige magoti uitane mbinguni na utie bidii. In fact, Wakamba tunasemanga uongele kina pesa ndio itasa kuelewa. Sijui Mama Bishop kama niko right. Hallelujah. Alipiga magoti akaomba na akatumana akasema, endeni muangalie kama kuna dalili. Jamaa akaenda mara ya kwanza, ya tatu, ya nne, ya tano. Wethetwo kunoa mukia nondu no munene yake ewo muya paikindo. Praise the name of the Lord. Lakini jamaa akamwambia, mtumishi wa Mungu akamwambia, go and insist, go and persist, go and check. Akakuja akaleta ripoti ya mwisho akasema ameona kakitu kanakaa kipande cha mkono. Asante. Akaambiwa sasa mvua inafanya nini? Kwa hiyo maombi ya netere, I'm telling you utamgoja. Praise the name of the Lord. Ni wakati wa wamama wazame katika roho, watafute Mungu in a new dimension mpaka kitu kizalike. Hata kama kwa tumbo hakukuwa na kitu, kitu kifanyike. Tusimame. Akasema Lamentation, akasema ya kwamba hata kuni zetu tunauziwa. Praise the name of the Lord. Wao unafikiria wale wamebarikiwa na magari hapa, unafikiria unaendesha gari kwa sababu watu walikuwa wanataka uendeshe gari? Ni kupambana. Ya. Ukiona watu wako na vitu, wasimamishe waulize umefanya nini ndio upate hii kitu. Utashangaa. Praise the name of the Lord. Siku moja nikienda pale Katoloni kuomba with my husband, tulikuwa na ka motorbike. Tukakalia motorbike tukaenda. Tukifika mtituni tukanyeshewa, mvua ikanyesha. Nikakasirika ndani ya roho yangu. Nikaambia Mungu siwezi tembea niende maombi nikinyeshewa. Hallelujah. Am I talking to somebody? Nikalia nikiwa kwa motorbike nikaambia Mungu sasa lazima tuende level nyingine. Nikunyeshewa, nisinyeshewe tena. Nilipoenda pale nikafanya agano na Mungu nikamwambia Mungu, siku nyingine nikija hapa maombi nitabaki pale. Amen. Wewe unafikiria ati ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ati Kuna mama tulikuwa tunakaa naye kwa ploti, watoto wake hawaendi shule na anaongea na ndimi. Mimi siwezi ongea na ndimi na watoto wangu wakose karo. Tusimame. Nangoja wale wameketi wasimame tuombe. Ah. Hey. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Wachana na hii maombi ya kungojea Mungu. Mwambie Mungu, this is the time in the mighty name of Jesus Christ. Wengine wanahitaji manyumba, wamekaa kwa ploti miaka sijui 20. Wengine wanahitaji mavazi. What? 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 It is the time. Hallelujah. Sasa hatutaomba leo vile tunaombanga, maana mapepo yamezoea maombi yetu. We want to proclaim our rights in the name of Jesus Christ. You know the Bible. Ngoja, ngoja. Unajua Biblia inasema sisi ni wana wa kiufalme. Siwezi kosa mavazi kama mimi ni mwana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akaangalia chini aone kana kuna kwamba kama kuna mtu anaitana akakosa mtu. Aya, mimi nikasimama nikaitana nikasema, Mungu nataka mavazi. By the way, mtoto wangu ameenda form 1. Pigia Yesu makofi. Na sasa wakati alikuwa anaenda form 1, tuliongea na my husband, tukaambiwa ile pesa inahitajika maana ni shule kubwa ni mingi, na tuko na kazi ujenzi wa kanisa nini nini. Tukaomba, nikaambia my daughter, ile shule ambayo utaqualify ndio utaenda. Sasa mzee mwingine tukiendelea kushangaa tukiangalia Mungu wetu wa mbingu aachilie neema.